Mtu anunuaye kitu kwa matamanio bila mpangilio, mfuko wake daima umetoboka na kilichomo ndani ni leso na karatasi za mipango ya matumizi. Mwanzoni mwa mwaka 2016 simu yangu iliharibika. Niliamua kwenda kutafuta simu ya haraka inisaidie wakati nasubiri ninunue simu nzuri zaidi. Sijawahi kuwaza kuwa ningekuja kununua simu za wale wauzaji wanaotembeza mkononi mitaa ya Posta Dar es Salaam, lakini siku hiyo niliamua tu kununua. Sijui nilipatwa na nini. Nilinunua simu aina ya Sony kwa shilingi 250,000 na ambayo machoni ilikuwa ina mvuto mno. Siku moja tu baada ya kuinunua ilianza kunisumbua. Ilikuwa ikiinstall apps nyingi za Kichina bila kuiruhusu na ikaanza kuwaka na kujizima. Simu ile ilikuwa kimeo cha daraja la kwanza. Nilikuja kuipoteza nilipokuwa kwenye hafla Mlimani City, na kwa jinsi ilivyokuwa imeanza kunisumbua nilisema potelea mbali, bora nimeliangusha. Katika kitu ambacho nilinunua pasipo mpango, basi ni simu hii. Nilikurupuka. Kwa sababu kama ningeamua kuwa mvumilivu na kwenda kwenye maduka kueleweka yanauza simu kwa 250,000 ningepata simu nzuri sana. Mwishoni mwa Oktoba 2016 nilikuja kununua simu ya kawaida tu Huawei kwa thamani hiyo, lakini simu yenye ubora wa hali ya juu na 4G juu. Huu ni mfano tu wa jinsi wakati mwingine tunatumia fedha bila kuwa na mpango. Kuna wakati tunajikuta tunatumia fedha nyingi kununua vitu visivyo na maana kabisa. Fedha hizo zingeweza kutumika kwa kufanyia kitu kingine cha maana kinachoweza kudumu. Kuna wakati tunapata fedha na zinatuchachafya kiasi cha kushindwa kujizuia kutumia kununua bidhaa za hobi zetu. Kwa wanawake ndio balaa. Wanaweza kununua nguo za thamani na zikajaa kabatini wala wasizivae. Wanaweza kununua mamia ya viatu vya thamani na vingine kuishia kuvivaa mara moja tu kwa mwaka. Vingi vinabaki kuwa kama mapambo tu, na ukiuliza thamani yake unakuta kuna viatu vina thamani hadi ya shilingi 200,000. Ni muhimu kuwa na ununuzi wa kutafakari, kuangalia faida ya kilichonunuliwa. Kwa matumizi haya yasiyokuwa na utaratibu wa kueleweka, tutaendelea kuwa maskini. Matumizi mengine yasiyokuwa na mpango ni pamoja na haya: kupanga jumba kubwa. Wakati mwingine katika kuonesha ufahari, unaweza kuamua kupanga jumba kubwa ili hali vyumba vingi vitabaki wazi kwa kuwa huna familia, ama kama unayo basi ni ndogo. Kuna vijana wamepanga kwenye nyumba wanazolipa kodi ya shilingi 700,000, 800,000 kwa mwezi, wakati waliweza kutafuta nyumba za wastani kuanzia shilingi 250,000 hadi 300,000, na fedha inayobaki kuitunza kwa akiba ya baadaye. Matumizi makubwa ya vifaa vya umeme. Wakati mwingi tunashindwa kutumia kwa kubana vifaa hivi ama hatujui jinsi ya kuvitumia vyema. Magari ya kifahari. Si jambo la kushangaza kumkuta kijana wa kileo akiwa na gari kama la gavana wa benki, na wengine huendesha magari yenye thamani kubwa zaidi ya hata kipato chao cha mwaka. Tunahitaji kufikiria mara mbili kabla ya kununua kitu chochote cha bei ghali. Chakula. Chakula ni bidhaa ya muhimu zaidi katika maisha yetu. Tunahitaji chakula kama ambavyo tunahitaji mavazi. Tunahitaji 10% tu ya kipato chetu kwa ajili ya chakula ili tuishi. Lakini mara nyingi tunatumia fedha nyingi mno kununua chakula ambacho hata hatukihitaji kama lishe bora. Kwa mfano, unakuwa na desturi ya kwenda na familia yako kila mwisho wa wiki kula chakula cha usiku, na huko mtapata chakula kitamu lakini cha bei ghali. Familia inafurahi, lakini aina hii ya maisha ni ghali na siyo lazima. Hujawa mwanamuziki anayeingiza mamilioni ya fedha kuishi maisha hayo. Kama ukizoea maisha ya aina hii, ndani ya miezi michache utagundua kuwa unaanza kuweka akiba ndogo kuliko mwanzo, na hicho ndicho kinachokufanya uwe maskini. Wakati mwingine tunashindwa kutofautisha kitu tunachohitaji na kitu tunachotaka. Kwa mfano, unaweza ukawa unahitaji gari kwa ajili ya usafiri, lakini wewe unataka gari ya kifahari. Zote zina kazi ile ile.